Naam, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha Amka, ukiwa na mimi mtangazaji wako Abdulrazak Muzi, nyuma ya kamera na ikiwa na Mr. Casanova, tukiwa kama Maisha Guys underscore official. Leo tumepata fursa na wasaa wa kutembelea maeneo fulani hivi na tumekutana na mwanafunzi mmoja ambaye tunahitaji atueleze mambo mawili matatu kuhusiana na elimu.
Okay.
Hivyo basi usisahau kusubscribe, share, kucomment na kulike channel yetu. Karibu basi brother. Habari yako?
Safi kabisa ndugu mtazamaji.
Asante sana, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa.
Asante kabisa ndugu mtangazaji.
Kwanza kabisa napenda kujua majina yako matatu na unasoma kidato gani na shule gani?
Ndio. Kwa majina naitwa Ajaba Ajaba Ajaba. Ni mwanafunzi wa kidato cha sita kutoka shule ya Tunduru High School.
Ya, karibu sana brother.
Yeah, thanks.
Nataka nikuulize maswali machache kuhusiana na elimu. Je, uko tayari?
Niko tayari.
Sasa hivi tunajua kwamba kuna wanafunzi wengi sana ambao wanaacha shule. Hivi unafikiri nini sababu hasa ambayo inawafanya wanafunzi hao kuacha shule?
Kwanza kabisa naweza kusema kwamba ni swala la makundi, makundiliko. Yaani kwa mfano kuna wanafunzi wengine, kwa mfano ni wale marafiki zao wanakuwa katika tabia ambazo sio nzuri.
Yeah.
Kingine ni background za familia zao. Yaani kwamba wengine kwa kuna kuwa na njaa nini, kwa hiyo poverty na nini. Kwa hiyo wengine inapelekea kwenda kuacha shule. Na kingine unaweza kusema kutokana na influence ambazo ziko shule, kwa mfano labda shule kunakuwa na treatment zinakuwa harsh sana, kwa hiyo wanafunzi wanapelekea kuacha sana shule. Kwa hiyo ndio hivyo tu ndugu mtangazaji.
Okay, asante sana. Na unafikiri nini kifanyike ili kuondoa changamoto hizi?
Kwanza kabisa kwa mimi nashauri kwanza kabisa wazazi inabidi wa maintain na familia zao ili kuweza kuwawezesha wao watoto zao kuweza kupata huduma stahiki katika elimu. Kingine kwamba wanafunzi wao wenyewe unaona wajitune, wawe na tabia ambazo ni mzuri ambazo wao wenyewe zitawapelekea kwenda kufaulu katika mitihani yao. Kingine kwamba na shule kama shule wa organize, wakae waangalie, afu then waone vitu ambavyo wao vitasababisha kwa wanafunzi wao waweze kufaulu katika mitihani yao. At least few.
Okay, asante sana brother. Lakini pia nina maswali matatu ama mawili ambao nahitaji nikuulize ya kuchakata ubongo kidogo.
Ndio.
Je, uko tayari?
Sio mbaya kama atakuwa flexible nitakuwa.
Okay. Nataka nijue picha na nataka nijue shilingi 500 ya Kitanzania ina picha ya mnyama gani?
Shilingi 500 Kitanzania kwanza picha. Sababu kuna upande mbili, kuna upande mmoja na mwingine. Sasa sijajua wewe labda unazungumzia upande upi au yote.
Ndio. Kwenye upande ambao ule upande ambao una picha ya mnyama ni mnyama gani yule?
Mnyama. Kwa kweli asante sana sijajua.
Okay, asante sana brother.
Barikiwa.
Lakini pia swali lingine pia ni kuhusiana na hivi ni Tanzania ilitawaliwa mwaka gani?
Tanzania.
Yeah.
First of all, yani kwanza kabisa Tanzania inaitawaliwa na Mjerumani after Berlin Congress. No, after Berlin Conference. From mwaka 1886 pale na kuendelea mpaka after the First World War kuisha, ndio utawala wa Wajerumani ulipoisha. Baada ya hapo wakaingia ma British as a new colony.
Okay, asante sana brother, lakini bwana Tanzania kutawaliwa, sawa? Ilitawaliwa na Tanganyika. Ila asante sana. Ili kupata habari nyingi zaidi usisahau kusubscribe, share, kucomment na kulike channel yetu MaishaTV, habari kanasi. Bye bye.